Wakati alipokuwa na mali na uwezo na ni nabiyun min al-anbiya. Je, kitu gani kilimtokea? Kitu gani alionyesha? Vipi alikashfu? Vipi alionyesha tabia zake? Ayub, Ibilisa alayhi la'ainullah alimtaka idhini Mwenyezi Mungu, akamwambia ya Rabbi, wewe umempa neema Ayub, neema nyingi, lakini mimi naamini kwamba Ayubu neema hizi kama utamzuilia, kama utampokonya neema hizi, basi hawezi kukushukuru wewe. Kwa hivyo ya Rabbi, mimi hebu nitume niende kwa Ayub, zile neema zote nkaziletee balaa zimuondokee. Mwenyezi Mungu akampa ruhusa Ayub, akampa ruhusa Ibilisi. Ibilisi akazishukia mali za Ayub, akawashukia watoto wa Ayub, watoto wote wakafariki, mali yake yote ikamuondoka. Ayubu baada ya kuondokewa ni watoto wake wote aliokuwa nao, Ayub baada ya kuondokewa ni mali yake yote aliyokuwa nayo, alichokifanya ni kunyanyua mikono na kusema alhamdulillahi rabbil alamin, shukran laka ya Rabb, ewe Mwenyezi Mungu ninakushukuru kwa ulichonipa, kwa sababu wewe ndiyo mwenye kutia furaha, wewe ndiyo mwenye kusababisha huzni, wewe ndiyo mwenye kusababisha mtu afurahi, wewe ndiyo mwenye kusababisha mtu acheke. Ayubu akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ibilisi akaona bado hajampata Ayubu kwa sababu bado anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ebu nitume mimi niende nkaiue ile mimea yake, lile shamba lake nikalitafutie balaa liondoke yote. Ibilisi akenda katika shamba la Ayub akalipuzilia shamba lote likaungua. Fazdada Ayubu alayhi salamu shukran lillahi wa hamda. Ayub akazidi kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumshukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, wewe ndio uliyekuwa umenipa hizi mimea na leo umeziondoa, basi umeondoa cha kwako na ulichonipa kilikuwa ni cha kwako. Ibilisi hakukata tamaa, akasema ya Rabbi sallitni ala ghaname, nipe ruhusa mimi nikawaondoe wale wanyama wake. Mwenyezi Mungu akampa ruhusa, akawaingilia wanyama wake, wanyama wale wote akawasambaratisha. Ayubu alichokifanya ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin, shukran laka ya Rabb ala ma a'taitani. Rabbi, ninakushukuru, alhamdulillah, wewe ndio unayetoa, wewe ndio unayechukua. Haya, shukran laka wa hamda. Akasema sallitni ala badani. Ibilisi alipoona kwamba sehemu zote zile ameingia, lakini bado hajamuathiri Ayub, akamwambia ya Rabbi, basi nipe ruhusa mimi nikachezee kile kiwiliwili chake. Mwenyezi Mungu akamtuma kwenye kiwiliwili chake Ayub. Mwenyezi Mungu akampa balaa, akampa jeraha, akampa kidonda kikubwa kilichobakia muda mrefu sana, mpaka kiasi wakawa funza wanatoka kwenye mwili wa Ayub alayhi salam. Lakini funza wale wakitoka, Ayub anawarudisha, anasema irji'i ila mawdhi'iki alladhi khalaqaki Allahu minhu, rudi kwenye pale mahali ambapo Mwenyezi Mungu amekufanyaje, amekurudisha, Mwenyezi Mungu amekuumba. Yote yaliyomkumba Ayub, Ayub alikuwa akinyanyua mikono akisema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu ninakushukuru. Ndugu zangu, kisa cha Ayub hiki kilipelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsifu Nabiyullahi Ayub. Kwa hivyo ndugu zangu, tabia ni kitu kilichopo ndani ya mwanadamu. Tabia hizi zitajulikana wewe utakapozidhihirisha. Zitaonekana kwenye mguu wako, zitaonekana kwenye mkono wako, zitaonekana kwenye kichwa chako, zitaonekana kwenye ulimi wako. Je, utamshukuru Mwenyezi Mungu kama Ayubu alivyomshukuru Mwenyezi Mungu, au utamkufuru Mwenyezi Mungu kama walivyomkufuru Mwenyezi Mungu? Nakumbuka neno la Maulaya Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alaihi, anasema kwamba ya Rabbi, kila ninaposema alhamdulillahi kukushukuru, nastahiki kwa hii kusema niseme tena alhamdulillah, kwa sababu si wote wanapata neema Na wakaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ربي يا رحمن، ربي يا رحمن، ربي يا رحمن، ربي يا رحمن، ربي يا رحمن.